Yenyewe anatisha. Yaani hapo nilipewa ile ndimu, nikaambiwa nikate. Nikatafuta yale manyoya ya ng'ombe yale niliyopewa, nikaingiza, nikatafuta kuna unga unga mweusi mwingine, akaniambia nifanyaje? Niweke, ile kipande cha ndimu nilikuwa nimekikata. Kwa hiyo nikavitia mule katikati, afu nikachukua na nini? Nani sindano ile nikaichomeka katikati. Nikaambiwa nichukue na kimfuko cheusi, nikaviringisha, nikaenda kutupa baharini.
Nasikiaga baharini kuna vitu vya kutisha sana usiku. Vipi ukukutana nayo hayo?
Vitu vya kutisha vipo na changamoto nikutana nazo ni nyingi sana. Yaani vitu vya kutisha, mara uone kama mtu kakusogelea, mara hivi, yaani ni tafrani huko nikoenda, vinatisha kusema ukweli wa Mungu.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyo kawaida channel hii kuletea mikasa na matukio mbalimbali. Leo tumetembea mpaka mita fulani hivi. Kama nakumbuka ule mkasa wa Mama Khadija bwana, alifikia akapata tabu sana, akaomba msamaha Mama Salama pamoja na Wifi Latifa. Tupo naye tena hapa leo Mama Khadija atakuwa anashare na sisi machache, manake ule ufundi uliotumika kipindi kile hatukuelewa vizuri ilitokanaje tokanaje. Sasa tupo naye hapa, tutapiga naye story mawili matatu ili tujue bwana. Mama, habari ya leo?
Salama, mjambo.
Kwetu kupo poa kabisa. Vipi za hapa?
Hapa nzuri.
Poleni bwana kwa yale matatizo kipindi kile.
Tushapoa yani mpaka sasa hivi amani tu inaendelea.
Siku hizi mpo safi kabisa.
Safi yani tena tunaelewana kabisa sasa hivi yani. Na amani na furaha sasa hivi kiukweli.
Vile vile hongereni kwa kuyashinda yale majaribu, manake mlikokuwa mnaelekea kiukweli kulikuwa kidogo kubaya.
Tunashukuru tu Mungu kwa hilo kutupa muongozo mpaka tukafikia sasa hivi. Tuna amani, tunacheka. Kiukweli tunashukuru tu Mungu. Maana Ibilisi alikuwa kashatukalia mbele.
Mtu akikushauri sasa hivi kuhusiana na uchawi, bwana mfanyie mtu mwenzako ndulele, utamwambiaje?
Panapostahili mtu unaweza ukafanya, lakini mambo mengine kama yale tena mtu kurudia mwenzangu, sio kweli vile.
Sio mchezo yale hamwezi kurudia tena.
Yale ya moto.
Okay, vipi na familia saizi zinaendaje? Khadija mwenyewe, mkwe wako, wale familia ya kina Wifi Latifa na babake, na nyinyi wenyewe kwa ujumla, Mama Salama salama,
Yaani familia kwa ujumla zote ziko safi, tuna maelewano mazuri, yani maisha yanaendelea tu kama kawaida.
maisha yapo safi.
Maisha yako safi sasa hivi yani.
Okay, Mama Khadija, sisi hapa lengo kubwa la kuja hapa siku ya leo bwana, tunataka tuombe ushare na sisi machache, utushirikishe kidogo yale mambo uliyafanyaje fanyaje bwana, yaani tangu mwanzo unapoanza mpaka mwisho yalikuwaje kwaje yale mambo?
Yale mambo yameenda tu hivyo hivyo ya kiushirikina shirikina, yani tuseme kiuchawi uchawi mpaka mambo yakafikia pale. Ni safari kidogo nikijihatua.
Ni safari kidogo ulizifanya, ilikuwa sio mchezo pale.
So mchezo, yani unahangaika usiku na mchana hiyo.
Okay, ilikuwa ni mara ya kwanza tu ulipoenda kufanya jaribio ukafanikiwa, au kidogo kulikuwa kuna mzunguko mzunguko?
Mzunguko ulikuwa mkubwa mpaka kufikia yale mambo kuwa vile, mzunguko ulikuwa mkubwa sana.
Ndio.
Yaani mpaka kufikia stage ile. Yaani mpaka mambo mengine unatakiwa uyafanye usiku yani. Ndio mpaka mkaona ile shughuli imetokea vile, sio shughuli ndogo.
Okay, tuanzie hapo. Ulifanyaje? Kwanza ulianzaje?
Mimi nilivyotoka kule kwa mtibabu akanielekeza, aliniagizia, kusema ukweli aliniagizia ng'ombe.
Ng'ombe.
Ng'ombe mzima. Akasema ukimleta hapa mambo yote yatakuwa sawa.
Ndio.
Nikaambia, nikampelekea, lakini akaniambia kesho urudi, lakini uje jioni.
Okay.
Nilivyorudi jioni usiku sasa. Kufika kule akanikabidhi mfuko. Akaniambia huo mfuko usiufungue.
Ndio.
Akaniambia huu mfuko nenda nao paka huko kuna sehemu, akanielekeza huko. Kuna makaburi makaburi huko. Akaniambia ukifika huko weka niniliu. Mtafute mtu kabisa aende akachimbe kule, ukifika utafanyaje? Utafukia, alafu mambo utayasikia tu na mambo mengine tutaendelea nayo.
Yaani kwamba uende ukafukie kama kuzika au uende kufukia kama unatupa tu takataka kawaida, kufukia takataka.
Yaani kama naenda kuzika kitu usiku na kuna maneno natakiwa ninuie, nikanuia, nikasema, ndo nikazika ule mzigo wangu, nikaondoka. Akaniambia sasa kazi haijaishia hapo, kazi inaendelea.
Okay. Na waganga kawaida tunajuaga wakikuagizia kitu kinakuwa kina masharti masharti. Wewe walikuagizia ng'ombe. Ng'ombe alikuwa na masharti gani awaje?
Ng'ombe alikuwa na masharti. Kaniambia huyo ng'ombe utakapomleta hapa, kwanza yule ng'ombe ukija unamweka hapa, usiongee na mtu yoyote. We mfunge hapa. Yani ni asubuhi asubuhi, yani ni asubuhi sana saa 11. Umfunge afu uondoke. Alafu paka jioni ndo nitakupigia simu. Ndo akanipigia simu mimi nikaenda.
Yaani uende pale umfunge ng'ombe nyumbani kwake, lakini usiongee na mganga wala hata na watu utakaokuta pale.
Mtu yoyote nisiongee naye. Yaani ikifika tu nimfunge mimi niondoke zangu.
Na kuhusu rangi ya ng'ombe na ukubwa wa ng'ombe.
Ng'ombe kaniambia tu mwekundu.
Okay, ng'ombe mwekundu na ukubwa wake.
Ukubwa wake tu akaniambia wa kawaida utakaopata kutegemea na kipato chako. We mlete.
Okay, huyo ng'ombe alikuwa ni mwekundu na ulimpelekaje mpaka huko? Yaani ulimsafirishaje? Labda ulimnunua wapi? Ulimnunua huko huko au ulimnunua huku ukampeleka?
Nilimnunua huko huko, maeneo huko huko.
Mwana Rumango.
Kuna mtu alikuwa anauza, tukaongea naye kabla ya hapo, tukaambia sisi tukija hapa mimi sitaongea chochote, nitakuja na watu zangu, atampakiza kwenye gari, tutaondoka naye. Kwa hiyo ndo kama hivyo tukamfikisha. Alafu sasa ndo kazi nyingine inaendelea, ile kazi ile mpaka yule mama akawa analalamika yale mapaka.
Kulikuwa na kazi imefanyika.
Kuna kazi nyingine ilifanyika pale.
Okay, tuendelee kwanza kumalizana na upande wa miguu kwanza, wale wa miguu. Huyo ng'ombe ulivyompeleka alifanyiwa nini kikubwa kabla hata hujapewa huo mfuko ambao ulienda kuuzika?
Alisema yeye mwenyewe nimwachie yeye hiyo kazi. Atamfanyia kazi na kuna dawa dawa hizo. Atanipa.
Na kwenye mfuko kulikuwa kuna nini ulioenda kuzika?
Ule mfuko alinikataza, akaniambia nisiufungue, nisiangalie kilichomo humo ndani. Sasa sijui ile ni miguu, hata sijui ni nini, mimi hata sielewi. Kanitilia tu mule, kaniambia wewe nenda nayo.
Ulipokuwa wewe unashika, ulikuwa unahisi nini? Labda ni kitu kigumu kama miguu, au labda ni damdamu tu, au hata mfuko wenyewe ulikuwa na ubichi fulani, labda au ni manyoya ya ng'ombe yenyewe au ngozi.
Yaani mule sijui kulikuwa na mingozi na hii miguu miguu, mimi hata sielewi. Nahisi itakuwa ni miguu miguu ile na mingozi ngozi.
Okay, na kuhusu safari ya kwenda kumzika, alikupa masharti gani kwamba uende ukazike ule mfuko?
Mashati alinipa, lakini ilikuwa ni usiku ule.
Ndio.
Kaniambia wewe nenda nao. Akanikabidhi kuna vijana wake kama wawili ambao mwingine akachimba, mwingine akawa anafanyaje? Anamsaidia na kunisindikiza mimi kule, maana kule nilikuwa ni usiku afu porini porini kuna makaburi kule. Ndo nikaenda kule.
Safari yako ya kwenda makaburini ilikuwaje naye? Ilikuwa labda umeshazoea huwa unaenda, au ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda makaburini usiku tena kufanya jambo la ushirikina?
Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Uoga sometimes mtu mwingine hata ukiwa na roho ngumu uoga unakujia, yani unakujia hivi hivi unasema nikienda wakinigeukia labda wakinichinja au kama ndo wameambiwa na wao nikifika huko na mimi waniue au ni vipi. Uoga nilikuwa naogopa kweli, kwa sababu afu na usiku ujue unatisha. Na sehemu kama hiyo tulioenda ile panatisha pale, yani kusema ukweli wa Mungu, nilikuwa na uoga nilikuwa nao.
Ulikuwa unaogopa sana. Na pale kuna maneno gani uliambiwa ukayaseme wakati unazika?
Hayo maneno tena siri yangu, siwezi kuongea. Nilinuia mwenyewe tu ninavyojua.
Lakini wewe lengo kubwa mtu abadilike miguu yake,
Nilinuia.
awe na miguu ya ng'ombe. Okay, baada ya hapo sasa umemaliza. Nini kiliendelea baada ya kuwa umemalizana na mambo ya kufukia miguu? Labda ulikaa siku ngapi mpaka ukaanza kuona mabadiliko, mpaka na sisi tukaja tukaona mabadiliko?
Na kazi ilikuwa inaendelea, kaniambia wewe nenda kazike ile miguu, alafu kesho uje urudi tufanye na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Nikarudi baada ya siku ya tatu ndo nikaanza kusikia huko anaanza kulalamika, oh, kwa nini kafanya hivi? Nikasema kazi ishajipa sasa.
Na kule mliporudi mara ya pili, nini mlienda kukifanya baada ya kuwa umeshazika ng'ombe ameshachukuliwa kama hivyo, uelewe kama ndo aliwekwa mle kama hakuwekwa?
Ile si tumeenda kumweka nyota ya panya. Ile nyota ya panya ndio maana ukaona unaona analalamika mipaka haimuishi ndani.
Okay. Ndio. Yaani huyu mama yake Salama alivyokuwa analalamika kipindi kile, bwana naona ndani kwangu kuna mapaka amejaa, Ni kitu hicho mlifanya?
Kile ni kitu. Kile ni kitu, sio bure. Unadhani ni bure yale mambo? Mambo yale yamefanyika ndugu yangu, yamepikwa yale.
Amepikwa. Okay, huyo panya mlimfanyaje fanyaje? Na kuna uhusiano gani kati ya panya na mapaka kujaa mle ndani kwa Mama Salama?
Panya si mgomvi wake paka.
Okay.
Kwa hiyo sasa wao wenyewe sio kawa wanaogopa, kumbe wamepata nini leo? Nyota ya panya imekuwa ya kwao wao tena.
Okay, kwa hiyo kwamba walipigwa nyota ya panya wakaanza kupendwa na paka.
Paka kawaishi ndani kwao.
Wanaona kama panya. Okay, na mwishoni wanavyokuja kubadilika sasa. Wewe umeshuhudia, japokuwa wewe ukutoa msamaha ili wale watu wabadilishwe, wao wanasema wenyewe wameenda kufanya ili wabadilishwe miguu ya ng'ombe inatoka. Ile inawezekanaje au ni nini hasa wewe, kwa sababu wewe ulikuwa ni mzoefu na unaelewa, unaweza ukajua vizuri.
Ule sio uzoefu. Yale mambo tu ni mimi mwenyewe nilifanya kwa sababu ya mambo yale, matukio yale kwa yalotokea, hasira, uchungu nilifanya. Ila mtibabu aliniambia kama wataweza kuomba msamaha tunaweza tukafanyaje? Tukarudisha katika hali yao ya kawaida. Kwa hali yao ya kawaida inaweza ikarudi kama kawaida.
Na kurudi kama kawaida ni kwamba ile miguu inaoteshwa upya waliokuwa nayo mwanzo, au hii ya ng'ombe inakatika, au ni nini kinachofanyika?
Hamna, pale yule yuko kawaida. Sema mtu wa mwingine akimwangalia hivi anamuona yuko kabadilika, na yeye mwenyewe anajihisi kabadilika, anaiona. Ila muda mwingine akikaa peke yake anajiona tu yuko sawa. Ila akikaa na watu tu anajiona kabisa ile miguu imekuwa kama ng'ombe. Ila Ni kama macho ya mazingara tu yale.
Hata sisi tulikuwa tunamuona ng'ombe. Kwamba ile tulikuwa tunafanyiwa kama kiini macho, sio kwamba ni mtu kweli kawa na miguu ya ng'ombe.
Kile kiini macho, ila mwenyewe akitulia ndani akikaa peke yake inakuwa tu vizuri. Akisema atoke au ainuke hawezi, inarudi vile. Yaani kama mazingara ya mazingaombwe yale.
Lakini na vile walivyokuwa wanalalamika kwamba sijui kuna maumivu mara anacheza viduku, au ndio woga wenyewe.
Ule uoga na ule kucheza viduku saa nyingine sasa ndio kama vinataka kuja vinajirudisha. Yaani kama vinamjia afu nataka kutoka.
Vinakuja vinatoka.
Ndio maana anachechetuka chechetuka, matarumbeta hamna, anacheza.
Yeye anajiona anacheza viduku, kumbe ndio hivyo haelewi kinachofanyika.
Alikuwa haelewi pale jambo linalotaka kumjia.
Si kweli kulikuwa kuna kazi. Kumbe ndio maana ulikuwa unadai hela nyingi, umeshamtumia ng'ombe wako bwana.
Yashaisha hayo ndugu yangu.
I see. Okay, ni sawa. Na wewe sasa umejitibuje?
Mimi si walinisaidia wakanitibu, Maana mganga pia mwisho wa siku si alinikataa, akaniambia mambo naona yashakuwa makubwa, maana wale wenyewe pia wameenda kuwasha cheti vile.
Wao wenyewe.
Ndio hivyo.
Na wewe ukawa miguu imekakamaa kweli. Na wewe ilikuwa mazingara au ilikuwa live imekakamaa kweli?
Babu ile ilikuwa imekakamaa, maana hata nilikuwa sioni hata mabadiliko.
Hata kidogo.
Acha maumivu nilikuwa nayapata. Bora nikaomba msamaha yakaisha.
Na uliomba kwa kunyenyekea ndugu yangu.
Ukiomba msamaha utaenda kuomba unafoka, unawaambia mnaniachilia mniachilie. Si utaanza tena jamani, nimeomba msamaha, imeshaisha yale. Wale sasa hivi ni ndugu zangu kabisa, tunaheshimiana sasa hivi, hatuna lolote sasa hivi.
Okay, na vipi moyoni? Wewe kweli una amani kabisa au kwa sababu hawakukulipa zile hela kuna kidogo naona kuna jambo linabaki?
Mimi mbona nina amani, yashaisha yale, wewe unataka uchonganishe tena naona.
Mimi sitaki kuchonganisha, nataka muwe mmesameheana kweli, sio msameheane kinafiki tu. Kwenye media zetu tunaona mmesameheana, kumbe chini kwa chini watu mnaandaa bomu lingine mje kulipua.
Hamna, si tumesameheana kiroho safi. Labda kama wao wana lingine, haya haina shida, lakini naona mimi kiroho safi. Nimeamua kusamehe.
Wewe safi, una shida.
Tumeshasameheana, mimi nishasamehe na wao washanisamehe, basi maisha mengine yaendelee.
Itakuwaje mtu akitaka kukujaribu tena aone uwezo wako kweli ulikuwa unaweza au ulikuwa mtu wa kubahatisha, utarudia
Huyo akujaribu kusema ukweli wa Mungu hawezi tena, ajipange. Mimi mwenyewe nimeenda kujikinga, so utani utani.
tena?
Oho, nadhani nitakaa kizembe sasa ili wanirudie tena nilipate bomu jingine. Nimeenda kujipanga.
Kwa hiyo saizi uhakika mambo safi.
Hapa mambo safi. Atakayenichokoza nitambutukia mwenyewe, asije kulalamika. Maana atakayegusa ndo atakayepigwa na shoti. Shoti kimpata kwa tulio kwa ajitibie mwenyewe na shoti yake. Sitaki maneno na mtu.
Okay. Ningekupa nafasi ya kumshauri mtu anayeona wewe ulifanya kitu kizuri Anatamani na yeye amfanyie vile mbaya wako kama ulivyomfanyia wewe, utamshauri nini?
Kiukweli siwezi kumshauri hali ile afanye. Kiukweli siwezi. Yaani cha msingi na cha niniliu yeye kama anaona yeye amemfika hivyo kooni, akafanye tu jambo lolote la kupoa, lakini sio lile.
Sekondari.
Lile alifai, ndugu zangu, mtu asije akajaribu. Lile ni jambo jingine kabisa, kumgeuza binadamu mwenzio kuwa mnyama. Mimi mwenyewe najutia hapa. Maana mganga pia alinikataa mwisho wa siku.
Kwa sababu watu wengine huko mitandaoni wana comment kwamba tunaomba namba ya Mama Khadija bwana, na sisi tunataka kufanya hilo jambo, ndio maana nikakuuliza utawashauri nini, yani unawashaurije?
Mimi kiukweli sitaki. Sitaki mtu asiwasiende kabisa huko yani.
Wasiende.
Maana yale mambo sio mambo mazuri. Sawa, binadamu mwenzio kakukosea, na wewe ipo siku utakuja kukosea vile vile. Haifai mtu kumtendea mwenzio vile, sio vizuri. Sisi binadamu hapa duniani tunapita tu, hamna mwenye makazi ya kudumu. Haya umemfanyia vile mwenzio, haya abadiliki tena na kwa vile vile, wewe nafsi yako itakuendelea kwa vizuri. So vizuri vile, wasijaribu wala wasitamani vile. Kama mtu anamkosea atafute tu njia nyingine yataisha, lakini sio vile.
Okay. Tunapokuwa tunaelekea mwishoni mwishoni, wapi kidogo maneno ya faraja Mama Salama, Wifi Latifa, Salama mwenyewe, mambo yaonekane kwamba kweli yameisha. Ongea tu maneno ya faraja na wale watu ambao walikuwa wanakuchukia mitandaoni wanasema huyu mama mchawi na roho mbaya. Ongea maneno tuyamaliza.
Mamake Salama, ye ni mzazi, ana watoto na mimi nina watoto. Watoto walikosea na si busara kama mimi nilivyofanya kuingilia mambo ya watoto. Kiukweli ile nilikuwa nimekosea. Mimi wale ni ndugu zangu, sina ubaya nao tena kwa lolote. Jambo lolote sasa hivi tunaambizana, tunashirikiana. Na mimi nimemwambia mwanangu Khadija kama inawezekana huyo mwenzie basi aolewe, wawe mtu na mke mwenzie, maisha yaendelee.
Sababu dini inaruhusu.
Dini inaruhusu.
Okay, na wale watu walikuwa wanasema huyu mama Khadija na roho mbaya sana, alikuwa wengine walikuwa wanakuchukia kabisa.
Chuki lazima, kama mtu anajiona iko mwema, lazima atamchukia yule anayefanya mabaya. Sikufanya mabaya kama nilikuwa napenda, ila tu roho ya kishetani iliniingia na ndio ikatokea mambo kama yale. Ya asinichukie mimi au binadamu wengine wasinichukie
Na roho ya kishetani ilikuingia kwa nini?
kwa ajili ya chuki tu na ile mambo ya vile alivyotokea.
Alikuwa anakuudhi.
Ehe, ndo na mimi nikazidisha hasira, lakini kusema ukweli wa Mungu mimi siwezi kurudia yale mambo.
Okay. Anasema yale mambo hawezi kurudia na wala hamshauri mtu ayafanye. Kama umetembelea chaneli hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.